Juu ya mama yangu. Tafadhali naomba uweze kwenda ukanisaidia kumuosha mama yangu.
Nilijua Nyampili ndo atahusika kwenye swala zima la uoshaji.
Mie niko tayari kumuosha marehemu bibi, namuosha mwenyewe na kila sehemu atakuwa safi, msafi kabisa, yani bila shida.
Unaita utani, unaita utani kabisa na marehemu mama yangu.
Na kuahidi endapo nitakapofanikiwa kuwa maarufu, wewe lazima nitahakikisha utakuwa maarufu kama mimi.
Sasa Chumvi, kama umaarufu unakuwa na wewe, sio mimi.
Tumeshamzika mkuu, kipi kinachofuata sasa?
Mwili wa marehemu bibi yake kisha kuukumbatia.
Famous.
Famous. Famous.
Kwamba nikienda kuzikwa basi usiku we uje unifukue na unikumbatie. Tumefanikisha.
Wengamwe.
Na endapo Mungu atakaponichukua mwili wangu, wewe ndo unatakiwa unioshe.
Na kuosha vipi mimi wewe ikiwa kwamba wewe ni mwanamke mimi mwanaume? Unataka nikuchungulie? Bibi, unataka nikuchungulie?
Tafuta hata jitu refu, wewe mbambikie.
Wewe unaniambia mimi nichukue ujauzito au nimpe mtu mwingine?
Mkifika huko msitusahau.
Aya, sisi tutajilinda, tutajichunga. Niache mimi mambo juu kwa juu.
Usije ukamruhusu kuingia chumba cha maiti peke yake.
Kwa nini?
Ameshafika.
Wewe subiri msiba upite.
Huyo mtoto aliyokuwa tumboni ndio kafara yako ya kwanza.
Kafara tena bibi?
Ndipo hapo utakapokuwa maarufu.
Ina maana wewe ni mchawi eh?
Mimi si mchawi.
Famous. Famous.
Nifuate chumba cha maiti.
Umri unakwenda, muumbaji anamwita, napaswa kwenda.
Inawezekana bibi kweli kaniita huku kwa ajili ya mimi kuwa maarufu. Ngoja nifanye anavyotaka, nitaongea nao tu kiume.
Famous, akwe famous.